Yange ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Miembe Saba iliyopo wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Tuko hapa katika shule mpya, shule ya Busti, mradi wa Busti. Shule inaitwa Amani Shule ya Msingi ambayo imejengwa hapa Miembe Saba. Wanajamii wakazi wa Miembe Saba, wananchi kata ya Kongowe, wananchi wa wilaya ya Kibaha hususan Kibaha mjini, tunamshukuru sana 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 rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wanajamii na kutuletea mradi huu, mradi mkubwa kabisa, mradi wa Busti ambayo tumejenga vyumba 16 vya madarasa, vyoo 24, jengo la utawala pamoja na kichomea taka. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 475,300,000. Tunamshukuru sana rais wetu, tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge, tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Pwani, wilaya ya Kibaha Nixon wa pili, tunamshukuru pia mbunge wetu wa jimbo la Kibaha mjini ndugu yetu Silvestri Francis Koka. Tunamshukuru diwani wetu, diwani wa kata ya Kongowe Hamisi Shabani Shomari na viongozi wa chama kuanzia mkoa wa wilaya, mama yetu Nyamka, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kibaha, tunamshukuru pia mwenyekiti wa kata ya Kongowe Simon Francis Mbelwa. Tunamshukuru sana viongozi na pamoja na jopo lake lote, viongozi wa chama walishirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha tunakuja kusimamia mradi huu ambao ametuletea mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, hususan katika sekta ya elimu na hasa kusaidia jamii katika kuinua sekta hii ya elimu Kibaha. Tunamshukuru sana. Na shule hii mwezi Januari, yani mwakani, mwaka 2024 inaenda kuanza rasmi. Tayari tumeshagawanya watoto kutoka shule mama, yani shule ya msingi Miembe Saba, takriban wanafunzi 760 wataanza kusoma katika shule hii. Tunashukuru sana. Hii itawavutia watoto, itaongeza ari ya kuja kujisomea, kuja kusoma na pamoja na walimu pia, kwa sababu mazingira yamekuwa rafiki, mazingira yamekuwa tofauti na yale ya zamani, mazingira hayavutii. Lakini pia itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Kabla ya mradi huu shule ya msingi Miembe Saba ilikuwa na wanafunzi wengi sana, takriban wanafunzi 1900 na kitu, lakini madarasa yaliyokuwepo pale ni madarasa 11. Kwa hivyo ukigawanya hapo utakuta kila darasa linachukua watoto 200, 190, 210, 220. Lakini kwa mgawanyiko huo wa shule hii ni madarasa ya 16 itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, kitu ambacho kitasaidia kuinua ari ya watoto kupenda shule. Kwanza mazingira ni mazuri, shule ni nzuri, madarasa mazuri. Yaani ukiangalia muonekano wa shule hii au madarasa haya, tulikuwa tunaona tu katika miji ya wenzetu au mikoa ya wenzetu au nchi za wenzetu, lakini leo hii tunaona madarasa mazuri kabisa yako hapa Miembe Saba, Miembe Saba B, madarasa mazuri ya kuvutia kama mnavyoona. Shule ni mpya, mabati mazuri, rangi nzuri, kila darasa lina madawati, tiles, gypsum. Kwa hiyo mwalimu itamvutia aje kufundisha, mtoto pia itamvutia asiwe mtoro, aje asome kwa bidii na mwisho wa siku ainue ufaulu kama target ambayo ameiweka katika wilaya yetu ya Kibaha chini ya mkuu wa wilaya ndugu yetu Nixon Simon kwamba ufaulu uwe wastani wa C, na kwa mazingira haya itatusaidia sasa na sisi kuendelea kusimamia watoto wetu waweze kusoma na hatimaye lengo la wilaya au lengo la halmashauri kwamba ufaulu uwe wastani wa C tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Mwenyekiti, swala zima la uandikishwaji watoto na nadhani bado linaendelea hili zoezi, lilichukuliaje watoto, lilikuwaje hasa?
Katika kuandikisha watoto na sisi tumehamasisha na serikali imetangaza mwisho tarehe 30 mwezi wa 12, mwezi huu wa 12 ni mwisho wa kuandikisha watoto. Sasa sisi tumetumia wananchi kuhamasisha na kuwapa elimu kuhakikisha wanafunzi wote wenye umri wa kuanza shule waandikishwe shule, na hali ni kubwa kweli, watu wanaleta sana watoto kwa wingi na wanaandikisha watoto, na wengine wanahamisha kabisa watoto katika shule binafsi wanawaleta katika shule ya msingi.
Imezoeleka kwamba watu wa pwani walikuwa na wakina mama wengi Huwa wanapenda sana kutoa mwali, vigodoro, labda hii ikoje? Imepungua, watu wanapenda elimu?
Kwa sasa watu wana, hilo kweli lilikuwepo, na kwa sasa hivi watu wanapenda elimu kwa sababu ya mchanganyiko na ushindani umekuwa mkubwa.